Hey guys, Simulizi na Sauti, welcome back. Huu ni mwaka mpya and I feel like it's a new year already, 2023. Na tena hapa ndugu zenu to basically to share with you guys mwaka 2022 ulikuwaje, lakini pia mipango yetu ya mwaka 2023.
Yes.
Na hii ni personal, ni personal. Kwa hiyo na ninyi pia mtuambie kwenye comment section mwaka jana ulikuwaje kwako na mwaka huu mpya una mipango gani? Na je, kwa sababu tayari tupo kwenye mwaka mpya, umeshaanza kufanya ile mipango uliyojipangia mwenyewe? Na wengi wenu ninyi, hata wewe Dati, hukunitumia zawadi ya New Year, hukunitumia zawadi ya birthday yangu. Birthday yangu ilikuwa 5 na hukunitumia zawadi.
We!
Kwa hiyo I feel hard a little bit. Lakini
Unajua I feel targeted. Mbona Paul hajaambiwa? Mbona Paul hajaambiwa? I feel targeted.
it's better late than never. Okay? Kwa hiyo birthday yangu imepita, lakini bado unaweza kufanya jambo.
True story.
Anyways guys, kwa hiyo tuambie kwenye comment section mwaka wako ulikuwaje na huu mwaka mpya umeanzaje? Umeanza vyema? Kama ile mipango yako uliyoiacha mwaka jana, je, umeanza kuitimiza mwaka huu? Tuambie. Na bila kupoteza muda, taanza na dada yetu Dati hapa. Dati, mwaka 2022 ulikuwaje kwako na huu mwaka mpya unaendaje kwako? Kwa dakika fupi sana utuambie mipango yako na vile jinsi ambavyo unaenenda katika huu mwaka mpya.
Kwanza 2022 ilikuwa mwaka mwema kwangu. It was a good year, good, good, good year. Good year for my business, for my coaching. Ilikuwa pia year ya kujifunza vitu vingi. It was some challenges as well, both professionally and personally. There's some lessons ambaye katika dunia you learn over and over and over and over again mpaka ingia akilini all the way. And I think one of those lessons ilikuwa be true to yourself, that, always unapokuwa unajiweka mwenyewe kwenye mikono yako mwenyewe, you're always in the right hands. Lakini unapotaka mtu mwingine akusaidie ama akufanyie ama unategemea mtu mwingine, and you never know somebody else's hand. So this year I really, truly, truly marinated, be true to yourself. Yani jielewe kwanza, jielewe mwenyewe, and then ukishaanza kujielewa, jiamini, right? 100% we mwenyewe. And then ukishaanza kujiamini, walk that path, because unapojiamini na unapojisikiliza mwenyewe kiroho, you feel like unatembea katika njia Mungu aliyokuweka, na unapotembea katika njia Mungu aliyokuweka, vitu vinaenda rahisi zaidi kuliko unapoenda njia unayotaka mwenyewe. So this is something ambayo nilijifundisha 2022, and I enjoyed that lesson. It was a tough lesson wakati inatokea, but I enjoyed it because I feel stronger, I feel more independent, najihisi more grown, a full woman. I'm in my 30s, so kwa hiyo I feel full. 2023, wow, I have so many plans. Naamini kwamba this year will be even better. Financially better. Nataka nije Tanzania mwaka huu, inshallah, 2023. And I'm looking forward to more success, more being more of myself. I'm looking forward to more clients. I'm looking forward to, I say it, kuna statement nilisomaga many years ago, nilikuwa naiogopa kuisema zamani, lakini sasa hivi I say it with my full chest. There was a statement nilikuwa nasema, God used me to the point where I know I'm being used by you. And in the beginning, I felt like, dude, when God used you to the point where you feel like you're being used by him, that means trials and errors. That means lazima utapitia magumu. And I was like, I don't want to. But I kind of enjoy now the process of ups and downs. So God used me to the point where I know I'm being used by you. 2023, I want to see the glory. I'm looking forward to it. I'm looking forward to working with Watanzania zaidi. I'm looking forward to bringing mental health kwenu nyie. And I'm looking forward to more discussions, more and more and more discussions. Thank you so much, you guys, kwa kuiangalia kipindi over and over and over again every single week. We love you guys. Give us feedback. Tunajua mnasema tunaongea kizungu sana, lakini jamani tunajitahidi. Mimi najitahidi. Lakini other than that, give us feedback. We want to hear from you guys. We want to move with you guys how you guys want us to. Yani alignment is really important for us. So we want to be aligned with you guys. We love you guys. Thank you so much. What about Paul? What ground with you? What happened 2023? What are you looking forward to 2023? No, 2022 and 2023.
Yeah, sure. So Kwa sababu ulishindwa kutoa zawadi kwa my brother, haina shaka kwa pili hapa wewe na my brother mwanze kuniandalia package. My birthday jamani ni Valentine Day, so mwe mmejipanga vizuri vizuri kunipatia zawadi, msije mkaniangusha. By the way, 20 mwaka 2022 kwangu mimi umekuwa ni mwaka, nadhani ni mwaka ambao nimeonja ile sense ya matured. Miaka yangu 24 ndo nimetimiza miaka yangu 24 ya mwaka 2020, yani ndo nilikuwa nimetimiza miaka 24 hii mwaka 2022. So one of the thing ambacho nimejifunza ni kwamba unajua ukiwa umeingia kwenye sense ya matured kuna mambo mengi sana, changamoto nyingi sana. Ndo mwaka ambao nimejielewa kwamba nimetambua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji attention yangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo nahitaji kuvifanyia kazi. Kifupi ndo mwaka ambao nimejitambua kwamba who am I na wapi napaswa kwenda na wapi nilipo. So ni mwaka ambao kiufupi, nikisema kwamba kuna mengi sana ambayo nimeyafurahia, sijui nisemeje. Yaani ni mwaka kwangu mimi naweza kusema asilimia kubwa umekuwa ni wa mabonde, mabonde na milima, mabonde na milima, mabonde na milima, mabonde na milima. Lakini one of the thing ambacho naweza nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu kwa mwaka 2022 ambacho na fly nilikutana na my brother Mika Chavala. Ilikuwa mwanzoni, ilikuwa mwezi wa 9 kama sikosei, mwezi wa 9 ndo siku ambayo nimekutana na my brother. I guess toka nimekutana na Mika mpaka sasa hivi ndo kipindi ambacho nahisi yani nimeenjoy kiukweli, nimeenjoy sana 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 sana. I guess that's the one,
Hold on, umekutana na Mika September mwaka huu 2022.
yeah, face to face ndo mwaka ambao nimekutana naye Mika elfu mbili na
Lakini mmeanza kufanya kazi how long ago?
I guess ilikuwa mwezi wa ngapi? No, mwezi ule ule wa 9, mwezi kama mwezi wa 10, kama mwezi wa 9, kwa sababu toka tulivyokutana zilipita kama wiki 2, wiki 3, and then ndio tukawa tumeanza kufanya kazi.
Okay, kwa sababu sisi tumekutana lini? Sisi pia tumekutana hatujawahi kukutana by the way face to face sisi watatu.
Yeah.
Mimi sijawahi kukutana na nyie anyway, tumekutana kwenye mitandao tu, lakini pia tumekutana this year 2022 na ilikuwa mwezi wa gani? Si ilikuwa mwezi huko, ilikuwa no, haiwezi kuwa mwezi wa 9 kwa sababu mimi nilikutana na nyinyi August.
Yeah. Tumekutana mwaka jana.
Yeah.
Yes, mimi tumekutana mwaka jana, by the way, mwaka jana August.
2021.
Yeah, August.
2021, yeah.
Ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka, kwa hiyo ni
Yeah.
Mwishoni mwa mwaka.
basically yeah, ni kama mwaka mmoja sasa.
Kwa sababu sisi tumekutana August 2022.
Yeah.
Right. Yeah. All right.
So that's, hiyo ndo best achievement ambayo naweza kumshukuru Mungu sana. Like plan yangu ya 2023 ndo mwaka ambao nahisi, ndo mwaka ambao naenda kuanza kuifanyia kazi dream yangu. For the first time mwaka 2023 ndo mwaka ambao unaona itakuwa the best kwa mimi kuanza sasa kufanyia kazi. So nimekuwa nafanyia hapo nyuma, lakini itakuwa ndo official 2023. That's one of my planning. By the way, tena 2023 ndo mwaka wangu pia wa kuachieve my master degree of journalism. So hizo ni moja kati ya plani zangu nilizonazo.
Woo!
You mean undergrad?
Hapo nitakununulia zawadi. Ukiachieve hiyo, hapo nitakununulia zawadi. Masters, I will definitely do that. You deserve something, 100%.
Yeah.
Yeah. Okay, what is your dream, by the way? Unasema una achieve dream yako. Share your dream tujue na sisi tukuombee.
Siwezi nikashare kwa sasa hivi.
It's still marinating.
Yeah.
I get you. Sometimes unajua ni muhimu kuikeep dream yako mwenyewe, watu wengine wasikudilute, wasikupeleke mbali. So I get it. No, it's true, right? Unaweza ukampa mtu dream. Eh?
What is your dream for 2023?
My dream. My dream is to have
Of course, najua ni kunipa zawadi yangu ya oh yeah, that, jamani.
but besides giving Mika his present is included in my dream.
Kunipa zawadi. Ulishasahau kunipa tarehe 5.
Mimi nimekaa hapa nasikiliza, nilikuwa nadhani Mika labda atasema in 2023 labda naenda kuoa, Dati hapo naenda kuolewa.
No.
Hata sijasikia hayo mambo.
Kweli, lakini umri unakwenda.
Bado sijazungumza ya kwangu jamani, nyinyi simeshamaliza. Nimalizie ya kwangu pia, alafu kama Dati unaweza kusema kidogo dream yako ya 2023.
My dream.
Yeah.
To move back?
My dream kwa kweli is to have more clients than I have right now. I'm looking at hundreds, numbers of hundreds huko. Nataka, my dream is also to make my program automatic. I have an online program. Kwa hiyo nataka kuifanya moja kwa moja 100% iwe automatic, because inapokuwa automatic, I have clients coming in all the time. Nanipa pia more flexible time, which means naweza nikarudi Tanzania kidogo and be in my country as much as possible. Na hamu ya kurudi Tanzania a little bit nikae, na hamu ya kurudi nyumbani ninunue viwanja, na hamu ya kufanya kazi na kuna wasanii fulani ambaye pia already tumeanza, lakini hopefully by 2023 we will really marinate it and kuwaletea nyinyi ila muone what is going on and talk about mental health. I'm also looking forward to kuongea, kufanya a media tour nikija Tanzania about mental health and really tuongelee hii issue, because lazima tuongelee. Dunia nzima tunapitia vitu, lakini especially wa Afrika. Kwa hiyo why sisi tusipate information? So my dream is to be one of those people ambaye nawaletea hii information.
All right. Okay. So kwangu mimi mwaka 2022 ulikuwa mzuri sana kwa sababu kama unavyofahamu nimerudi Tanzania mwaka 2021 mwezi wa Septemba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja toka nimerudi. Kwa hiyo kimsingi nasema nimerudi nyumbani mwaka 2022 na nilikuwa sirudi hapa, nilikuwa plan ni kuondoka kwenda Barcelona kwa ajili ya master school, lakini that was the best decision I've ever made in my life, kurudi nyumbani, kwa sababu naweza nikasema mwaka 2022 ni mwaka ambao ndio nimefanya sana kazi ku pursue my purpose and my dream 100%, without being lazy, without delaying, without compromising. Mwaka mzima nimefanya kitu kimoja tu, na my mission is to unite this beautiful continent of Africa. Na that's what I have done in 2022. Kuna vitu vingi, achievements pia zimefanyika. Unajua kuna business mbalimbali nitaka ni engage. Yani mwaka 2022 ni mwaka ambao nimechukua risk ya kufanya business ambazo sijawahi kufikiria mwanzoni. I took risk, I went, I stepped ahead. Niliweka hela nyingi sana bila kufahamu, na hata hiyo hela ilikuwa ya watu kimsingi. Nikaweka hela nyingi sana lakini mwisho wa siku ile business sikupata hasara. Huo ni mwaka 2022. Yani nimechukua risk za business nyingi sana, kuwekeza hapa, kuwekeza pale, kuwekeza, yani naweza nikahesabia 1, 2, 3, 4, kama 5 hivi kwa mara moja yani. Pa, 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 pa. Alafu mzee, kuna wakati ule unabaki empty, empty kabisa, hauna chochote, kwa sababu kila ulichokuwa nacho umeweka hapa pale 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 pale. Na matunda mengi ya business huyaoni sasa, labda nitaona huu mwaka 2023. Umeona? Kwa hiyo nimechukua riski sana na I thank God for that. Ndio maana nikasema kwenye ile episode iliyopita difficult decisions, kwamba wakati mwingine investment is everything kwetu sisi wa Africa. Tufanye hivyo, tuanze kufanya investment. Kwa hiyo nilichofanya pia mwaka 2022, nime also establish my own company, the organization. Mwaka 2022 tumepata vibali, tumepata company ambayo malengo yetu, kwa sababu mimi napenda investment, malengo yetu ni kwamba mwaka huu 2023 sasa, si tu kwa sababu watu ambao invest sasa hivi ni watu wa nje wa Afrika ambao wako diaspora kwenye hiyo kampuni na hivyo vitu ambavyo tumeviandaa. Ila mwaka 2023 malengo ni kwamba kuwaleta sasa Watanzania wa invest, kwa sababu wewe ukiinvest utapata pesa yako mwenyewe kupitia hapa hapa Tanzania na Watanzania wenzako. So that's the plan in 2023. Of course kuwa na ofisi kabisa, na ofisi kimsingi tumeshaipata mwaka huu. Kwa hiyo mwaka 2023 sasa hivi tayari tuna jengo letu, mahali ambapo tutakuwa tunakaa tunafanya ofisi zetu na kushirikiana na Watanzania wenzetu. Lakini pia mpango wangu ni mwingine kuifikia Afrika zaidi, kwenda kwenye nchi at least mbili kwanza ambazo ninazo akilini mwangu tayari kuzitembelea kwa ajili ya kuspread our message na kuwa bring Africans together mwaka 2023. Lakini pia mwaka 2023 malengo yangu ni kwamba niongeze maombi, sababu mwaka 2022 nimelegeza sana maombi. Niongeze maombi, lakini pia na kusoma neno, kwa sababu najua hapo ndipo mahali pekee ambapo panaweza pakanitia moyo hata zile depression ambazo nazo. Wakati mwingine tu inabidi nisome neno, inabidi muombe Mungu. Kwa hiyo nataka niongeze hiyo, lakini pia nikae karibu na watu ambao watani challenge me, To be the best version of myself na kuachieve kila ambacho ninachotaka.
Wonderful.
Lakini pia bado sijamaliza, nataka niwe partner na Dati kwa kazi yake anayoifanya.
Wonderful, wonderful.
That's my plan. Dati, you didn't want me to say this. That's why you're coming out. No, I'm gonna say it. I want to work with Dati.
Why do you want to work with me, Mika?
Kwa sababu Dati, nimejua hivi kwamba nina vitu vingi sana vya kujifunza kwako. Dati, you are matured, you have knowledge, you have good character, you're beautiful, you know what you do, you go get it, go, kind of go.
Thank you.
And you need those people close to you, people with that mind of not being satisfied, but also just transforming people's life.
Thank
I need that energy. And the man, I want to be close to you. I want to learn.
I got you, Mika. I got you. We got a lot to learn from each other. I got you. By the way, I also told Kaka Mika by next year, hopefully, I'm looking forward to hiring people. So let's see. I want to leave you guys, tusiwaache tu juu juu. I want to leave you guys with an exercise ambayo nawafanyia my clients. So for example, now, mwaka umeanza, let's go, let's get it. Everybody can do it. We leave you guys with an exercise so you as well unaweza ukaboresha maisha yako. So this exercise iko in deep kwenye page yangu, kwenye Instagram page yangu in highlights. Mnaweza mkaenda mkaiangalia properly. Lakini niwape kwa ufupi, draw a circle. Kama unajiona kama wewe unataka kufanya kitu lakini hujui unaanza wapi, umekwama, unaona hapa kuna kasoro, hapa kuna kasoro, hapa kuna kitu kimepungua, then let's really pinpoint wapi unaanza. So draw a circle. Katika hiyo circle kuna different topics. Kuna economy, kuna physical environment, kuna mapenzi, kuna pleasure, kuna kazi, kuna relationships, kuna health, and kuna personal developments. By the way, sasa hivi nawapa very, very fast and very, very short, lakini again, the full lesson iko kwenye page yangu on the highlights. Ukisha draw easy, then andika from 1 to 10 uko wapi in each and every one of these sectors. Utakuja kugundua very fast wapi uko juu na wapi uko chini. Ukishaona wapi uko juu na wapi uko chini, sehemu ambayo uko chini, then andika vitu viwili ambayo unaweza ukafanya leo. So lazima iwe vitu vikubwa, viwili ambayo unaweza ukafanya leo ya kuboresha maisha yako ufike unapotaka kufika. So for example, umesema economy, okay, niko kene 5 lakini nataka niwe kene 10 for example. Then andika unahitaji nini? Nahitaji kazi nyingine na nahitaji ku stop spending. So unaangalia wapi naweza nika stop spending and wapi naweza kutafuta kazi. So this is the thing. Once you know where the problem is, the next best step. Once you know the next best step, the biggest way, watu wanaweza ukajua the next best step, lakini hawajui how to do it. So this is how you do it. Figure out what to do, where to do it, and when to do it. Kwa Kiswahili inakuwa nini? What to do ni nini? Kufanya nini? Where to do it, wapi utaifanya hichi kitu. Kwa sababu sometimes unasema, nitafanya, nitafanya, anza kuvisualize wapi nafanya na kwa wapi, right? And then when to do it, exact time. So nitafanya, nitafanya, give yourself an exact time. And then after that, create an award system. Ukishafanya, award yourself. Whether it's kujinunulia juisi, ama kuangalia movie, ama whatever it is ambayo wewe unafanya pleasure, award yourself, because the body is created in pleasure, inataka pleasure. So anytime you give yourself pleasure after doing something, akili itakumbuka and it want to do more of that. And you can do more of that. Mwaka umeanza, so let's go, let's get it. You can do it. We wish you guys nothing but success. Tell us your dreams. Tell us umejifundisha nini 2022, and tell us what you're looking forward to. You can find me at Coach Dati on Instagram, Facebook, and Twitter. How about you, Mika?
The same name, Mika Chavala, everywhere. You can find me everywhere.
Yeah, me too. Unaweza ukanitafuta Instagram, Twitter na TikTok. Jina ni lile lile, Paul Justin _TZ. Thank you so much.
Thank you guys. We love you. The last salute.
Love you guys. Happy New Year.
Salute you guys.